Chama chetu kwanza tunaamini katika hoja. Chama chetu ni chama cha hoja na masuala ya wananchi. Hiyo ndio imani yetu kubwa, na kama tulivyozungumza juzi kwamba itafika siku na tayari umeshafika huo wakati kwamba wale wanaopewa vitambulisho wakawa wana CCM, wakawa wana ACT Wazalendo, wakawa Chadema, wakawa CUF, sisi hoja zetu zinagusa watu wote, na tunaamini kwamba wakisha kuwepo wapiga kura, wapiga kura ni wananchi wa Tanzania, ni wananchi wa Zanzibar. Tunaamini kwamba hatuhitaji sana kwamba lazima wawe wana kadi ya chama cha ACT Wazalendo ndio wawe wapiga kura wazuri. Wapiga kura wazuri sisi tunaamini ni Watanzania wote ambao watashirika. Tunalalamika hiyo kwamba sisi hatulalamiki kwamba wana ACT peke yake ndio wananyimwa vitambulisho. Wanaonyimwa vitambulisho ni wananchi wa Zanzibari hasa wa kila hali, wengine ni wana CCM, wengine wa CUF, wengine wa ACT. Sisi hatuzungumzi kwamba wapewe vitambulisho wana ACT, wanapewa vitambulisho wa Zanzibari ambao mwisho wa siku ndio wapiga kura. Kwa hiyo tuna imani hiyo kwamba ikifika siku wakiwemo hao vikosi wenyewe watajua kwamba sisi ni Wazanzibari, sisi ni Watanzania. Chama hiki kinazungumzia masuala ya Wazanzibari na ya Watanzania kwa upande wa kule, na tunaamini kwamba tutachaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa kura. Lakini umezungumzia kuhusiana na tume. Tume hata ingekuwa huru ile tume ya muungano, wanaita INEC, Independent National Election Commission, hata ingekuwa huru ile kule, lakini bado kwa upande wa Zanzibar anaambiwa wakala wake ni tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar kuna hicho kizungumkuti kwamba hata kama ile tume ya muungano ni huru, hii ya Zanzibar bado si huru. Wewe ni huru, lakini wakala wako hayuko huru. Kwa hiyo wakala wako anafanya kazi kwa mujibu wa alivyo yule wakala, na ndio kinachotokezea hapa Zanzibar. Lakini sisi tunasema hata hizi tume ziliopo, of course vyama vyote vya Tanzania ikiwemo CCM ilikuwa inapigania tuwe na tume huru ya uchaguzi. Shida kubwa tulionayo, whether ni tume huru ya uchaguzi au si tume huru sana ya uchaguzi, hata hizo sheria ziliopo sasa hivi na hiyo sheria iliyounda hiyo tume ambayo sio huru hazitekelezwi. Sasa sisi tunachopigania ni kwamba kwanza kuwe na utii wa ile sheria, whether ni tume huru ambayo ndio tunachotaka, tume huru, katiba mpya na kadhalika, ndio vilio vyetu vya muda mrefu. Lakini katiba mpya inawezekana ikaleta haya mambo mengine kurekebishwa. Sasa shida tulionao sasa hivi ni utekelezaji wa sheria wa hizi tume ambazo tulizonazo. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar kwa mfano haitekelezi ile sheria hata kwa 10%. Ingekuwa ile tume ya uchaguzi ya Zanzibar inatekeleza kwa mujibu wa sheria, mimi naweza kusema kwamba hata huo uchaguzi ungekuwa wa siku 10, ile mapema, pengine siku 10 mapema, lakini kwa mujibu wa kilichoandikwa kwenye sheria, basi isingekuwa shida. Tungeenda na tunahakika kwamba watu wangepiga kura, zingehesabiwa na anayeshinda angechaguliwa na kusingekuwa na malalamiko. Shida iliyopo, hata hizo sheria ambazo zipo sasa hivi hazitekelezwi hata kwa 20%, na huo ndio wasiwasi wetu. Kwa hiyo sisi tunapigania tume huru ili kuweka mazingira mazuri, lakini tunapigania pia mabadiliko ya secretariat, hasa kwa tume ya uchaguzi ya Zanzibar, kwa sababu secretariat ndiyo ambayo kwa sasa hivi ilihusika kwa kiasi kikubwa. Ukizungumzia wale watu kama watu ndio waliohusika kuchafua ule uchaguzi wa mwaka 2020 na ukasababisha maafa makubwa, watu wengine kuuliwa. Kwa hiyo tunapigania tume huru ya uchaguzi ya Tanzania, tunapigania usimamizi mzuri wa ile sheria, kuwe na chombo ambacho hii sheria iliyopo itasimamiwa kwa mujibu wa ilivyo, si kwa mujibu wa matakwa ya watu. Kwa hiyo hicho ndiyo ni yetu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na tume yoyote iliyopo, lakini si nzuri sana, lakini hivyo zilivyo zingekuwa zinatekelezwa vizuri, tekelezwa kama zilivyoandikwa, basi malalamiko ya uvunjwaji wa haki yangepungua. Lakini sasa hivi sheria zipo, afadhali kidogo, sio nzuri sana, lakini hizo ziliopo kama zinatekelezwa kwa mujibu walivyoandikwa, basi isingekuwa shida kubwa sana. Sisi tunaingia katika uchaguzi wa 2020.
Kwa maana kwamba tuna imani kubwa na nguvu ya wananchi. Wananchi wengi wamechoshwa na yanayoendelea. Nadhani tumeona huko Tanzania bara, baadhi ya wananchi baadhi ya wakati wanachukua hatua mikononi mwao, wanachukua amri mikononi kwa sababu wamechoshwa na yanayoendelea. Na hapa Zanzibar watu ukiwasikiliza wanasema yamechocha yaliyopita. Kwa hiyo sisi mtaji wetu mkubwa na nguvu yetu kubwa na imani yetu kubwa ni kwamba wananchi tunaowatetea wana imani na sisi na sera zetu na hoja, na hiyo ndio imani yetu kubwa. Kwa hiyo kinachotokezea 2025 Mwenyezi Mungu anajua, lakini wananchi sidhani kwamba wako tayari kuona haki yao ikinyang'anywa kama ambavyo imekuwa ikinyang'anywa miaka iliyopita. Mimi mwenyewe nimeshuhudia miaka michaguzi mbili kwa macho yangu, ndani ya mikono yangu, uchaguzi ukinyang'anywa. Maalim Seif ndani ya mikono yangu amenyang'anywa ushindi wake. Hiyo miaka mingine naweza kusema mimi nilikuweko masomoni, nilikuwa nasikia napata data za kutosha, lakini hizi chaguzi mbili ndani ya mikono yangu. Na ndio maana naweza kusema kwamba uchaguzi wa 2015, uchaguzi wa 2020 haukuwa wa haki, ulikuwa na dhulma, dhulma ambazo zilinyang'anya baadhi ya watu ushindi wao ambao ulikuwa tayari umeshakamilika. Kwa hiyo sisi nguvu yetu ni wananchi. Uchaguzi tutaingia na yaliyopo sasa hivi ni kwa sababu tuna imani na wananchi kwamba wao watapigania haki zao, ndio imani yetu kubwa.